Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel na kufundisha kuhusu masuala ya ufugaji hapa na ufugaji wa kuku. Na kwa watakaohitaji kunitafuta, namba yangu ya simu ni hii, ni 0762956366 kama utahitaji kujifunza vitu mbalimbali. Lakini leo hii nimeamua nikupe somo la umuhimu wa kutumia majani katika upande wa kuku wako ama katika banda. Kama ufahamu, majani ni chakula kwa baadhi ya kuku, lakini kwa binadamu vile vile pia tumekuwa tukitumia baadhi ya majani kama mchicha, kuna msusa, kuna matembele, kuna spinach, kuna vitu kama hivyo pia. Kuku wanahitaji kuweza kupata majani. Majani yanayozungumzia inaweza kuwa mchicha ama matembele ama msusa, lakini kuna njia rahisi sana ambayo inaweza kusaidia usiingie gharama, kwa sababu huenda unatumia chakula hicho kwa kuweza kuwapa majani hayo ambayo ni kama chakula bila kujua tu kwamba majani unayotumia vile vile pia utakuwa unanunua kila mara. Sasa kuna majani ambayo unaweza usinunue. Ukiangalia majani haya ambayo unayaona hivi sasa, mtazamaji wa Yagomba TV, haya majani ni majani ambayo huwa yanaota yakiwa yana urefu fulani hivi, inaacha urefu mmoja hivi, na inakuwa kama una kamba kamba hivi. Ukiangalia majani kwa vizuri zaidi. Haya majani unaweza kuwapa kuku wako na wakaweza kula. Faida ya kula majani, kuna proteins ambazo unazipata katika, kuna vitamins ambazo unazipata kupitia majani. Kama unavyofahamu, majani yana kazi gani kwa sisi binadamu. Kwa hiyo lakini sifa ya kutumia majani kwa kuku wako pia, pamoja na kwamba kuna baadhi ya virutubisho katika mwili vinaongezeka, inazuia ile hali ya kuweza kudonoana. Ni vizuri na vyema ukaweza kufunga majani yako. Tunaweza kufunga majani yetu. Ukiyafunga kuku wako wanapokuwa wanaangalia, wanayafuata, wanadokoa ile inawasaidia ile concentration ya kuweza kudokoana. Kama kuku wako wana tabia ya kudokoana, na tabia ile si tabia huwa inakuja hivi hivi. Ile tabia huwa kuna baadhi ya virutubisho fulani wanavikosa ndani ya mwili, ndio maana unaona wanadokoana. Kwa wale watakaohitaji kujifunza ni kupitia 0762956366. Utatafuta moja kwa moja na utaweza kuongea na Yagomba TV. Usisahau kusubscribe, like, comment, share. Unaona kama unavyoona hapo kuku wanashambulia majani hayo, na wengine wako pembeni kule wakiwa wanashambulia, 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 kila mmoja anashambulia, anatoa, anaenda kulia pembeni. Wengine bado wako hapo wanaendelea kushambulia. Majani wanapenda sana kuku, lakini kwa moja kati ya faida kubwa sana pamoja na proteins, lakini ile hali ya kuweza kudokoana inaondoa, kwa sababu yani akili zao na mawazo yao yote yanakuwa yanawaza kuweza kuchukua majani hayo yaliyopo hapo, na anaanza akachukua na akaanza kukimbia nayo pembeni. Kama unavyoona wote wako pembeni, hawa wako pembeni wakila chakula hicho ambacho wameweza kuchukua cha majani hapo. Wengine wako kule kona, nadhani unaweza kuwaona kule. Yes, lakini hawa hapa ndio wameendelea, wamezidi kuweza kuyagombania hapo. Kwa hiyo kama walikuwa na tabia kudokoana, hiyo hali itaondoka kabisa, kwa sababu na kuna namna, kuna kiwango fulani cha majani tuwape kwa kiwango gani, kwa muda upi. Na hapo vile vile pia kuna vitu vingine vipo, sio kila muda utaweza kupa majani. Kuna namna ya kuweza kupa majani. Unaweza kutumia msusa, matembele, ama spinach, ama yani mboga yote majani ambayo binadamu anaweza kala unaweza kutumia, isipokuwa usitumie kisamvu. Kwa nini usitumie kisamvu? Hiyo tutajua baadaye, lakini kwa upande wa rahisi kabisa ambao unaweza kutumia hivyo vitu vingine. Lakini umeshindwa kabisa, kuna majani haya. Majani haya hayauzwi, yanapatikana bure kabisa. Kwa hiyo yanaweza kusababishia wewe usipate hasara, kwa sababu utakuwa majani unayopata ni bure, lakini wakati huo chakula kuku wako anatumia kama chakula kama kawaida. Endelea kuangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe. Hii hapa ni Yagomba TV 0762956366. Asante.